Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Benedict Stefano. Tulikuwa tuna sherehe jana huko. Kuna mdogo wetu alikuwa anaoa. Tumeoa tu vizuri, tukaanza kurudi. Tulipofika tu hapo Chintinku, kuna kijiji mbele yake, si kinaitwaje? Shakisani, kwa nimekaa mimi nasinzia pale kwenye mlango. Shangaa yani, nishangaa tu mimi napakiwa kwenye gari. Watu wanalia hapo chini nini. Kaangaa mimi mwenyewe nimeumia. Hapo tu maharakati yakaanza. Tukaenda bai kule kwa mwana chuo kule. Wakaona labda tumezidiwa sana, wakatuleta huko.
Hali yako kwa sasa inaendelea?
Na nashukuru Mungu fresh. Kifua tu ndo kimebana hapo. Ndo niliangukia hapo na huko. Lakini mwili si nitembee, niko vizuri tu.
Pole sana.
Asante. Na konda yetu nimemwona mwenye gari ambayo tuliwakodi kutoka mjini. Yupo hapo, si kalazwa wapi. Nilimwona sasa hivi alipita hapo.
Mimi naitwa Stanley Wilson, mkazi wa Nkuhungu, Dodoma hii. Nakumbuka jana mida kama saa 1 hivi na nusu usiku tulikuwa tukitoka safari, tumefika sehemu moja hivi kwa hapo ni Bai. Kwa hiyo akaweza kukutana dereva wetu kwenye gari yetu na trekta ilitokea ghafla mbele. Kwa hiyo ndo kwenda kuvaana kuumana ndio ikawa imesababisha ajali tayari. Yeah.
Hali yako kwa sasa inaendelea?
Hali yangu kwa sasa hivi ni nzuri. Natia afadhali kidogo kwa sababu jana nilikuja hapa nakumbuka nilikuwa naumwa kweli. Nilikuwa naumwa sana, lakini kwa siku ya leo kidogo Mungu ni mwema, najisikia vizuri.
Wewe binafsi ulikuwa unatokea wapi kwenda wapi?
Mimi nilikuwa natokea sehemu moja inaitwa Makanda. Kwa hiyo kutoka Makanda kule kuja huko mjini kijiji kimoja kinaitwa Ngurugano. Sasa kabla ya kufika Ngurugano tumetoka Makanda ndo ajali ikatokea mida hiyo. Ya, kwa hiyo sikuweza kukumbuka pale nini kimeendelea na imekuwaje kwa sababu tayari kama nilipoteza fahamu hivi. Sikuwa naelewa nini kinachoendelea. Ila badala ya hapo muda fulani nikaamka nikapelekwa hospitalini Bai. Badala ya kupelekwa Bai, nikaandikiwa barua ikiwa kama ni rufaa naweza kusema kwa ajili ya kuweza kuletwa huku mjini kabisa General Hospital. Kwa hiyo nikaingizwa hapa hospitalini jana usiku, ndo mpaka sasa hivi hapa naendelea kupata matibabu.
Ulikuwa kwenye usafiri gani?
Tulibebwa na ambulance ya hospitalini pale pale kwa sababu tulikuwa tuko wengi kidogo, tulikuwa tuna hali mbaya. Kwa hiyo tukabebwa na ambulance kuletwa mpaka hospitalini hapa, tukaendelea na matibabu. Of course madaktari wanatuhudumia vizuri tu.
Naitwa Dr. Honest Kasasa. Jana jioni kama saa 2 tulipata majeruhi wa ajali ya kati ya Costa na trekta iliyotokea Uhelela, kijiji cha Uhelela jirani na maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo tulipokea jumla ya watu ambao walikuwepo kwenye hiyo ajali 19. Kati ya hao waliofariki walikuwa ni watano, wakiwemo wakina wanawake wawili na watoto wawili pia. Na waliopata majeruhi mabaya walikuwa ni 7 ambao walipata maumivu makali kichwani, mikononi na wengine pia walivunjika viungo zaidi ya vimoja. Na hao pia tuliwapeleka hospitali ya mkoa Dodoma mjini kwa ajili ya matibabu zaidi. Na tuliokuwa tumebaki nao ambao wenyewe hawakupata maumivu makali zaidi walikuwa ni 7. Kati ya hao 4 tuliwaruhusu wakaenda nyumbani na watatu bado tunao hapa nje, tuliwaweka kwa ajili ya kuwasubiria. In case watapata matatizo mengine basi tuende nao mjini. Na kati ya hao wawili wamevunjika, mmoja akavunjika mguu, mwingine alipata shida ya kidole hiki kilivunjika pia kilitoka. Kwa hiyo tulifanya amputation na tukafikiri kwamba ni vizuri akaenda akaona na watu wa mifupa kwa ajili ya kama kutakuwa na hitaji la correction zaidi kwenye hiyo amputation.
Maiti tulizihifadhi kwenye mochwari yetu na bado wako kule kwa sasa.
Kwa majina naitwa Stanley Mahundo, muuguzi mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Tumepokea majeruhi wa 4 katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Dodoma usiku wa kuamkia leo saa 10 alfajiri. Majeruhi hawa ni wale waliohusika katika ajali ambayo inasemekana imetokea Bahi. Wote wanaume katika majeruhi hao wanaume ni watatu na mwanamke ni mmoja. Na bahati nzuri kwamba majeruhi wote wanaendelea vizuri. Hakuna hata mmoja ambaye hayuko kwenye hali ya hatari ya kuweza kupelekea kupoteza maisha yake. Na wote wamefanyiwa matibabu, na mpaka tunapozungumza sasa hivi kuna mwingine ambaye yuko theater kwa ajili ya kuendelea na matibabu kwa ya shida yake aliyokuwa amepata ya kuvunjika. Na ambacho naweza nikasema tu, wananchi wanapopata ajali, inapotokea kwamba wanaona kwamba kuna ajali, ni vizuri wakaweza kujizuia, sababu ukiangalia ajali nyingi katika wodi za majeruhi nyingi ni za motor traffic accident. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama taifa tuweze kujiangalia kwamba ajali kwa nini zinatokea na nini chanzo cha ajali. Asante sana.
Jana majira ya saa 1:30 hivi za usiku tulipokea taarifa ya tukio la gari aina Coaster, kama inavyoonyesha namba zake za usajili, iligonga trekta ambayo nayo ilikuwa barabarani. Hiyo trekta ikiwa haina namba za usajili pamoja na haikuwa na deflector. Lakini kikubwa chanzo cha ajali ni mwendo kasi, na kama unavyoangalia, ukiangalia point of impact mpaka gari ilikuja kusimama ni mbali sana, inaonekana gari ilikuwa katika mwendo mkali, na ndio chanzo kikubwa cha ajali mheshimiwa. Yeah.
Sawa, lakini si wanasema trekta halikuwa hata na nani, halina taa wala halina indicator.
Ndio. Ndio.
Sasa chanzo cha ajali sio mwendo wa kasi peke yake, ni pamoja na hali ya vyombo vinavyokuwa barabarani ambavyo vinakuwa havina alama zote, havifanyi kazi inavyotakiwa, si ndio?
Ni mwendo wa
Nani,
ni sahihi, ni pamoja pia na hivyo vyombo kutokuwa katika hali ambayo ni kamilifu.
tusipokuwa uangalifu tutaendelea kuangamiza maisha ya watu, kwa sababu hili trekta lipo Bahi, linafanya kazi, linasomba mpunga, linasomba mazao mbalimbali, linafahamika kama halina leseni. Lakini jeshi la polisi hamkuchukua hatua na wilaya hamkuchukua hatua. Kwa hiyo nadhani hapo tukubaliane kwamba nani, katibu tawala, anzisheni operation ya kukagua vifaa vyote vinavyopita kwenye wilaya yenu viwe katika hali ambayo ni salama. Gari halina taa liko barabarani, halina indicator liko barabarani. Yani na sio hapa Bahi, karibu maeneo mengi ukipita unakuta mtu anaondoka yuko mbele na gari, ni ujanja tu wa dereva, umakini wa dereva ambaye yuko kule nyuma anaweza akaepusha vifo vya watu. Sasa hatutaki kubahatisha, tunataka taratibu zote zifanye kazi inavyotakiwa. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, nataka nirudie kwa wakuu wa wilaya, kwa wakurugenzi, tulikubaliana maeneo yote kama haya ya Bahi mjini, ya Spaki, Maroli, maeneo ya Bahi mjini, maeneo ya Mbande, maeneo ya Kibaigwa, maeneo ya Chalinze Nyama. Tumesema kwamba watafute maeneo kwa ndani wapaki, na wataanza kukusanya fedha, kwa sababu itakuwa ni sehemu ambayo inakuwa inasimamiwa ili kuepusha ajali. Ukiona leo Chalinze pale magari yamebanana pale barabarani, kanjia katikati ni kembamba. Kwa hiyo mtu akiingia usiku pale amechoka na nini, anaweza akasababisha ajali. Sawa jamani? So mimi nitaka niseme hilo tu kwamba ninyi polisi muendeshe operation ya kuhakikisha, kwa sababu mna idara yenu ya kuhakikisha magari yanayokuwa barabarani yana sifa za kuwa barabarani. Madereva wana sifa za kuendesha yale magari. Unaweza ukashangaa huyu dereva wa trekta anaweza kupata leseni hana. Nyinyi nendeni mkakague. Anaweza kupata leseni hana. Watu wanadhani kuwa na leseni kwenye magari ya abiria, kwenye magari haya madogo, lakini haya matrekta ambayo yanafanya kazi vijijini huko wanadhani ni ya kufanya kazi kama hivyo boda boda. That's a problem. Kachekini hiyo. Lakini otherwise nashukuru viongozi mliofanya kazi hapa, mliokuwepo wakati wote, na tuendelee kuchukua hatua. Wenye vyombo vya wanaokuwa kwenye vyombo vya moto ajue kwamba kile chombo cha moto kinamtegemea yeye anayeendesha gari. Haisemi, sio punda ambao unaweza ukaipiga kofi kaipinda kulia. Yaani yenyewe ikinyoka imenyoka, usipopindisha haitapinda. Au sio jamani?
Sawa.
Kwa ni wajibu wa kila dereva kuchukua hatua.
Anapokuwa barabarani. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.